A.K MzalendoTV, heshimu maamuzi yako.
Hello, mambo vipi? Naitwa Alb Classic na leo tupo kwenye TV ya A.K MzalendoTV na tuko na mrembo, ataenda kujitambulisha mwenyewe kama anaitwa nani, anatokea sehemu gani. Dada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Ah, fresh. Unaitwa nani?
Yaani unanioji unijui?
Hamna, inatakiwa uniambie mwenyewe kama unaitwa nani.
Yeah, naitwa Pamellah, naishi New York, Rochester.
Okay, hongera. Hongera sana.
Asante.
Na nakuona umependeza, sijui wigi umenunua shilingi ngapi? Umenunua ngapi?
Kwa nini umeanza na wigi?
Ah, naanza wigi kwa sababu ndo imekutoa fresh. Umenunua dala ngapi wigi?
No, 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 no. Hii ni gift toka kwa mpenzi wangu.
Eh, hongera, unapendwa.
Yeah.
Unapendwa kweli kweli.
Mapenzi matamu.
Twende. Ehe, nguo ya juu hiyo umenunua ngapi?
So, unataka kuuliza kuhusu outfit?
Yeah.
Ah, oh my God. Sikumbuki hata. Hii gauni nilipewa gift na rafiki yangu.
Oh. Hongera, unajua kuishi na watu wewe, au?
Yeah. Sure.
Okay. Tuna okay, fresh, hamna shida. No, tumesikia umeandaa show hapa tuseme sijui umeandaa sehemu gani, niambie.
Yes, kwanza kabisa ningependa sana kuongelea show yangu. Naona ndo kitu muhimu sana.
Okay.
Yeah, itakuwa hapa Chicago, Illinois.
Okay.
Itakuwa ni March 29, tarehe 29 mwaka 2025.
Okay.
Kwa hiyo jamani, nawakaribisha watu waje tu enjoy, tu vibuke.
Asante sana.
Unajua watu wengi wanajiuliza, oh, Pamellah kwa nini amefanya show? Kwa nini anafanya kitu kikubwa? Unajua sio rahisi kwa mwanamke.
Ndio.
Ila mimi ni mwanamke ninayependa kujaribu vitu. Sipendi kukaa tu. Nikiona kwamba kitu kina opportunity, kinaweza kunifikisha mahali fulani, naweza kufanya. So madhumuni makubwa ya sherehe yangu, mimi ni mwigizaji.
Ndio.
Mwigizaji mkubwa tu. Kabla sijaja hapa USA nilikuwa naenda kusaini mkataba wa Lamata Village.
Okay.
Lakini nilishindwa kwa sababu safari yangu ilikuwa imekaribia kuja hapa USA.
Ndio.
So naweza sana kuigiza kuliko hata kuimba. Kwa hiyo mimi pia ni producer wa movie.
Oh.
Yeah, so mazumuni makubwa ni ile, Pamellah, mbona ukitoa nyimbo unakaa kimya, hutoi tena nyimbo nyingine, upo kimya tu, kwa nini?
Okay.
So nikasema watu wamenionea, ngoja niwape EP. Kwa hiyo nawapiga na EP ya 5 song, nawapiga na movie kabisa siku hiyo ya March 29.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kwamba kila kitu kitatoka pamoja au vipi?
Yeah, ina maana huo ni usiku wa Pamellah, ina maana ni usiku wangu. Kwa hiyo usiku utakuwa ni wa vibe, sio la kukosa. Sitamani hata mtu mmoja amiss kwenye siku yangu hiyo. Nataka ni wa prove what's wrong. Yaani nataka watu wa enjoy kuliko kawaida. Nimeandalia vitu vikubwa sana.
Okay. Ndio. Right now wewe ni mwanadada ambaye unajituma sana. Tunaona kazi zako, unajituma, unajishughulisha barabara.
Yeah.
Sijui unaweza ukatuambia nani ambaye amekushika mkono, kwa sababu watu wengi sana, wasanii wengi wakitoka Tanzania kuja hapa Marekani waga wanakuja kuzima.
Mimi sijashikwa mkono na mtu yote, ndio maana hata hujasikia nina management. Mimi ninajimanage mwenyewe.
Okay. Ndio.
Na mimi huwaga siangalia hasara, naangalia kipi moyo wangu unapenda.
Okay.
Ni kweli mimi ni mwanamke mpambanaji, nafanya mziki, nafanya movie na pia ni mfanyabiashara mkubwa sana, nauza vipodozi.
Ndio. Right now. Okay. Nashukuru sana kusikia hivyo.
Yeah.
Na kwenye tasnia hii ya sanaa waga inapenda mwanamke wa kujishughulisha. Je, unaweza ukatuambia hasara ambazo ushagapata kwenye kazi yako hii?
Hasara ni, unajua ukiwa msanii unapewa majina yote. Hii kila siku naiongelea.
Ndio.
Utaitwa muhuni, utaonekana labda huna misingi ya kifamilia, huna misingi ya kimaisha, huna misingi ya kila kitu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja guys, sisi watu wa kutoka Africa special, mziki ni kipaji, kuigiza ni kipaji.
Ndio.
Ni kitu ambacho mtu anakipenda. Mbona wakina Nandy wanafanya wasemi? Mbona wakina Zuchu wanafanya wasemi? Kwa nini sisi tukifanya ndo tunasema?
Ndio.
So mimi nafanya mziki na upenda na nitaendelea kufanya, nafanya movie napenda. So sitojali maneno ya watu wanaongelea. Ongelewa maneno kibao sana sana sana, lakini siwezi kukata tamaa. Naupenda mziki ndo maana nafanya.
Okay, na tunajua kwamba Nandy ana mme na of course Zuchu naye ana mpenzi ambaye anamshika mkono mpaka pale ambako amefika. Je, wewe utafikaje na wakati huna mpenzi wa kukusimamia barabara?
No, I think Nandy alianza kujitafuta. Unajua mpenzi naye anakuja ambapo anaona kuna mafanikio, ambapo anaona kuna Kuna kitu mpenzi haji ovyo ovyo tu.
Ndio.
Mpenzi anaitaka labda kiki anaweza akaja, lakini niko kwenye mahusiano, mpenzi wangu ananisupport kwa kila kitu, anafurahia kitu ninachokipenda. Yeah.
Okay, unafanya kazi na unajishughulisha hapa nchini Marekani. Unaona je, utatoboa? Na wakati kuna wasanii wengi wakubwa ambao nao wanafanya kazi zao, wanatoa kazi zao.
Wasanii wakubwa wafanye kazi zao, watoe, tutaendelea kusapotiana. Kitu kikubwa ninachokitaka tu ni support. Haya mambo ya kutoboa, kutokutoboa, Mungu ndo anajua, lakini mimi naamini katika kitu ninachokifanya.
Okay, good. Twende, kuna mwanadada naye anafanya vizuri hapa nchini Marekani. Anaitwa, unamfahamu Rachel?
Yeah, Rachel namfahamu, mdogo wangu.
Okay, nimeona Rachel alifanya kazi nzuri sana mpaka akafikia kupewa tunzo pamoja tunzo ya uigizaji. Isitoshe tena uwaga anakuaga kwenye mambo ya video vixen, ila alipewa tunzo kwenye uigizaji bora, mwigizaji bora wa kike. Je, unaonaje utakuja kumpindua Rachel kwenye kazi yako ya uigizaji pamoja na mziki?
Nyewe watangazaji huwa ni wachonganishi, mnajua. So unajua kipaji, Mungu ni mtu wa maajabu sana. Hajampa mtu kitu kimoja.
Yes.
Yaani Mungu anakupa wewe kipaji kinachofanana na kipaji cha mtu mwingine.
Ndio.
So Rachel, mimi kwa hapa Marekani, kwa wasichana ambao wanauigiza, kwa sababu mimi sijai kutoa movie yangu yote, so amna mtu ambaye anaweza kumwaminisha, oh, mimi najua sana kuigiza, lakini usiku wa Pamellah nitazindua movie pia.
Ndio.
So watu ndo wataona kama namshinda Rachel au simshindi Rachel.
Ndio.
Lakini mimi kwa upande wangu nao, kwa watu wanaofanya kazi za kuigiza, na nimeona Rachel anaweza sana. Ndo favorite wangu wa kwanza hapa.
Okay, fresh, nashukuru sana kusikia hivyo. Je, unaonaje movie yako itatoboa mpaka Tanzania mpaka Kongo?
Movie yangu itatoboa. Ni movie ya kihistoria. Kwenye movie sasa hapo naomba ndo niseme mimi nakuja kufanya movie ya kitofauti, na hakuna movie itakayokuwa movie nzuri ambayo ina script nzuri, ina production nzuri, ina story nzuri kama movie yangu kwa hapa Marekani, kwa sisi watu tuliotoka Africa.
Ndio. Ndio.
I promise you guys, movie yangu itakuja kutikisa sana kuliko movie zozote ambazo ushawahi kuziona hapa USA.
Okay, nina swali niulizie kwamba Pamellah waga hataki kitu gani
Yeah. Kwenye maisha
kwenye maisha yako?
sipendi kudanganywa.
Upende kudanganya.
Yeah.
Je, endapo ukimpata mwanaume unahitaji uwe na mwanaume wa aina gani?
Mwanaume wangu anajua mimi nampenda, anajua huko aliko mimi nampenda.
Sio tufichulie siri basi.
Yes. Ni nini? Mwanaume wangu mimi napenda mwanaume mkweli, mwaminifu, ananipenda, anani take care for everything.
Ndio.
Mambo ya kuchitiwa ni vitu vya kawaida kwa wanaume. Mwanaume ameumbiwa kuchiti.
Mfano sasa hivi ije kwamba Chidi Boy anakuambia bwana Pamellah, mimi nahitaji niwe na wewe, afu unahitaji nikuoe mali cash kabisa, au niweke nani 50,000 ya dola, wewe unaweza ukasemaje hapo?
Yeah. Mimi Chidi Boy siombi hata alete hela. Yeye aje tu.
Oh my God. Naona umetu surprise. Oh my God. Yani kwamba yani inaonyesha kwamba Chidi Boy ni shemeji yetu.
Hapana.
Yeah.
Sio shemeji yenu, lakini nawaambia tu kwamba aje. Asitoe hata hiyo hela, sijui dola 50,000, sijui elfu ngapi. Yeye aje tu.
Yeah.
Hapa ndo mwisho wa reli Kigoma.
Wewe inatakiwa tuweke wazi kwamba ni 1 2 3, Chidi Boy ni shemeji yenu.
Ndo nakwambia Chidi Boy aje tu. Sio shemeji yenu, lakini kama anaweza yeye aje tu.
Okay, mimi kuna tetesi ambayo nilipataga kwamba kuna watu waliwafumaniaga wewe na Chidi Boy mpo hotelini mnaoneshana mapenzi hadharani wazi kabisa. Je, unaweza ukatuambiaje hiyo ni kweli au vipi?
Mapenzi hayana siri, si unajua?
Ndio.
Yeah, lakini sidhani kama kuna mtu gani mimi na Chidi wapi? No.
Tuambie ukweli Pamellah bwana.
Hapana, mimi sina mahusiano na Chidi. Sina kabisa mahusiano na Chidi Boy.
Hivi ushawahi kushika simu ya mpenzi wako?
Siwezi kushika simu ya mpenzi wangu.
Kwa nini unaogopa nikuumizwa?
Naogopa mabomu. Unajua sasa kinachoumiza ni kitu kimoja. Unaenda kushika simu ya mpenzi wako, alafu unakuta mpenzi wako anakuchiti na kitoto kidogo hata kujisafisha kijui. Hiyo ni mbaya. Yaani bora mimi unichiti mpenzi wangu kokote uliko. Nichiti na mwanamke ambaye ana hadhi kunishinda. Yaani mimi mwenyewe nikimuona nasema kweli hapa itakuwa Pamellah kuna kitu nakosea.
Ndio. Hivi ushawahi kumchiti mpenzi wako na akafahamu kweli huyu mwanamke ananichiti?
Sasa mimi ni mwanamke tofauti. Historia ya mapenzi yangu yote ambayo nimeanza kwenye mahusiano huwa nakaa miaka 3, 4, 5, Mahusiano, unaona kama hii tattoo nimechora, hii tattoo ni ya mpenzi wangu, ni ex wangu.
Ndio.
Nimekaa naye kwenye mahusiano miaka 5.
Ehe, ndo anaitwa nani?
Anaitwa Abduli.
Abdul.
So mimi nina tabia kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, na mimi nikipenda huwa napenda kweli. Stani, sina utani kwenye mapenzi.
Okay, right now mimi na tuseme kwamba nakufahamu, tuliwahi kuishi wote Kigoma.
Yeah.
Okay, nilikuonaga na boy fulani kule, sijui mpaka hivi bado uko naye?
Hakuna mwanaume ambaye yuko Afrika niko naye.
Kaiser.
Kaiser ndo Abduli.
Oh my God.
Yeah.
Sasa
Kaiser ndo Abduli. Yeah.
mlifanikiwa kupata mtoto?
Hapana, haikuwa risk.
Mbona tulisikiaga tetesi kwamba wewe ulipataga mtoto afu akukuwa kwenye process za kuja huku ukamwachia Abdul?
Ha, jamani watu ni waongo. No, mimi sijai kuzaa, sijai kushikaga mimba, sijai kuzaa wala Abduli.
Yeah.
Abduli alinioa, alinichumbia nikawa mke rasmi.
Oho.
So tulikaa kwenye mahusiano miaka 5. Kwa hiyo hatukubahatika kupata mtoto na haikuwa plani yetu kupata mtoto.
Okay, safi sana. Mi nashukuru sana, nashukuru kusikia hivyo.
Yeah.
Yaani tuseme Afrika uliacha mpenzi, huku nako kaja kuwa na mpenzi.
Afrika, kipindi nimetoka Afrika nilikuwa tayari niko single for 1 year. Nilikuwa nimeshaachana na Abduli mwaka mmoja.
Okay.
Nikaja huku USA, nilikuwa niko single, lakini Mungu sio Asumani. Sio mimi mwanamke mzuri, so siwezi kukosa mahusiano. Kwa hiyo kuna kijana akajileta, vijana wanakuja wengi lakini nachagua, nikachagua yule ambaye naona tunaendana naye, basi mapenzi yakaendelea.
Sasa inakuwaje mpenzi wako akikuona na hiyo tatuu kwenye mkono anasemaje hapo? Anakuona na tatuu ya mwanaume mwingine.
Mwanzo ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi amezoea.
Hauna mpango wowote wa kuifuta?
Ya Abduli akifuta kwanza ile ya kwangu, alafu mimi ndo tafuta hii.
Yaani inaonekana bado unampenda Abdul, si ndio?
Sina hisia naye tena za kimapenzi.
Ah, ah.
Listen, sina hisia naye za kimapenzi, lakini ni mtu ambaye nimefanya naye mambo makubwa sana kwenye mahusiano, so na appreciate.
Okay, unaweza ukatukumbusha ngoma ambayo uliwahi kufanya na Kaiser ikatikisa kabisa, yani Kigoma nzima, Kasulu, Makere, ikatikisa barabara.
Yeah. Ilikuwa inaitwa Huba.
Okay.
Yeah.
Hongera kwanza kwa ile ngoma ambayo uliifanyaga na Kaiser, kwa sababu mi mwenyewe niliionaga na nikaitolea comment nikasema kweli ngoma wameifanya vizuri, hongera.
Yeah. Yeah.
Right now.
Asante, tunashukuru.
Sasa kwa nini sasa unasema kwamba akifuta tattoo yangu na mimi ndo nafuta ya kwake? Tufafanulie hapo vizuri zaidi sana.
Yaani nisiwe mwingi wa maneno, sijawahi kufikiria kuifuta hii tattoo.
Hoja.
Sijawahi kufikiria. Unajua Abduli ni mwanaume ambaye siwezi kuwaficha watu, ulimwengu ujue. Yaani kama kuna mapenzi yangu ya kwanza, kuna ile love nilipenda, yani yale mapenzi kutoka moyoni, ile feel nilikuwa na feel.
Ndio.
Abduli nilimpenda sana kwa sababu huyu mkaka alikubali kutengwa na jamii yote kwa ajili yangu, na ndiyo mtu ambaye alikuwa ananielewa kuliko watu wote duniani. Yaani alikuwa ananielewa sana kwa sababu unakuta kuna zile skendo, mwanamke wako malaya nini nini, afu yeye ananielewa na kane.
Ndio.
Unajua kuna muda tuko hata tuko ndani hivi anapigwa simu, Abduli, demu wako yuko baa. Ananiambia baby, sikia watu wanasema eti uko baa wakati tuko hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananipenda, aliniheshimu, alinijali, so naheshimu sana. Lakini hii tattoo kuna siku nitaifuta tu, maana mwisho wa siku tumeshaachana, tuko mbali, so maisha lazima yaendelee.
Okay. Okay, hivi tuseme mfano akisema kwamba eti anakuja hapa Marekani, naenda kumtembelea baby, je, unaweza ukamkaribisha nyumbani kwako?
Mahusiano hapana. Siwezi kuwa tena kwenye mahusiano.
Ah, nauliza swali, ni kama swali tu ya kizushi.
Yeah, ndo hivyo, si uzushi na mimi nakujibu kizushi, siwezi kumkubali.
Na akisema kweli turudishe penzi letu.
Kwa kweli alijaribu lakini ilishindikana.
Da!
Yeah.
I say, pole sana ndugu yangu Kaiser. Pole sana ndugu yangu. Nilijaribu kukutetea ila
Usimuongelee sasa hivi ana mahusiano yake, ana maisha yake, si unajua?
tusikuongelee sana, tusikuongelee sana.
Yeah.
Tusikuongelee sana. Nashukuru sana kwa muda wako na kuwa pamoja na A.K MzalendoTV. Nafikiri upo kwenye shughuli zako, nimekukatisha shughuli zako mpaka kuja kufanya kazi right now.
Yeah.
Nashukuru sana tena sana, Mungu akubariki.
Haina shida, asante sana.
Okay, ndugu zangu watazamaji, dada yetu Pamellah atakuwa na sherehe yake muda sio mrefu. Sijui okay, hatujamaliza. Hivi umesema bei ya kiingilio itakuwa dala ngapi?
Hello guys, naomba nirudie tena. Itakuwa ni usiku wa Pamellah, usiku wa burudani kibao, utakuwa usiku wa ajabu sana. So single ni $50, $250, VIP ni $80, couple ni $100. So katika hiyo $50 watu wanauliza mbona bei kubwa? Hiyo $50 kuna vinywaji, kuna chakula, kuna burudani pia. So wewe njoo, Tukate keki pamoja, tusherekee. Alafu uzuri wa bahati nakata keki na walisha ukumbi mzima, tusherekee, tuzindue movie, tuenjoy. Njooni muone kwamba Pamellah anafanya nini na ameamua kutuletea kitu gani kipya. Hicho ndo kitu ambacho nachotaka mje muone. So msijaji sijui ni nini, najua unafanya kazi $50 sio kitu bwana, $50.
Yeah, so kitu $50 so kitu, lazima tu yule ambaye ana mapenzi na wewe lazima aje ashare love.
Yeah. Lazima.
Oh, A.K MzalendoTV tutakuwepo.
Yeah. Yes, karibuni sana.
Yeah, bila kusahau Sebastian atakuwepo, Emoda nafikiri naye atakuwepo.
Yeah.
Kwa tutakuwepo pale tupige mastori na Pamellah ili tuenjoy mziki wake, tuenjoy movie, kila kitu kiende fresh.
Ni lazima. Kila kitu tutaenjoy sana. Yaani unatoa $50 yako alafu hata hutoijutia.
Kweli.
Yeah.
Naamini hivyo, naamini hivyo na naamini kwa urembo wako, kwa uzuri wako, kwa umahiri wako wa kufanya kazi, watu wengi watakuwepo, watakusapoti na inaweza ikawezekana ukapata management.
Na kitu kingine, tiketi zimebaki 85 tu ndo zimebaki. So nishauza tiketi nyingi sana, zimebaki 85. Kwa hiyo inatakiwa uwai mapema ili upate nafasi nzuri mapema, maana watu wakitoshea watu unaowataka, sitouza tiketi, siuzi tiketi mlangoni. So usije huko ukatoka huko mimi naenda kununua tiketi mlangoni. I'm sorry.
Sasa inawezekanaje mimi wa TV nikaja kununulia tiketi pale pale?
Siuzi tiketi mlangoni.
Mimi si media.
Hapana. No, media mna mialiko yenu special. So don't worry. Kila media ina mialiko yao special. Haihusiani na mambo mengine, lakini siuzi tiketi mlangoni.
Kwa ushanialika mimi?
Yeah, karibu sana, karibu sana.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Yeah, sure.
Okay. A.K MzalendoTV tutakuwepo kuja kumsurprise dada yetu, kumchangia dada yetu.
Yeah.
Usisahau kusubscribe channel yetu hii inaitwa A.K MzalendoTV. Asante, tulikuwa na Pamellah kwenye TV yetu na leo yupo anashuti kazi yake mpya, mtaiona tu right now.
Yeah.
So mpaka tuhitaji naitwaje.
Yeah, sure, ni siri.
Asante sana ndugu zangu.
A.K MzalendoTV, heshimu maamuzi yako.